JESCA Kishoa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nianze kumpongeza mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini kwa uwasilisho wake mzuri, lakini kwa uongozi wake kwenye kamati yetu anatuongoza vizuri yeye pamoja na makamu, lakini pia na makatibu wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita hasa kwenye eneo la ubovu wa mitambo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilizungumza na kamati na ikaeleza kwa ufasaha sana kuhusiana na sababu zinazopelekea umeme kuwa mdogo au umeme kukatika katika. Moja ya sababu kubwa walioitaja walisema ni ubovu wa mitambo, kwa maana ya kwamba hakuna maintenance kwenye mitambo ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua yapo madhara makubwa sana yanayotokana na mitambo kutofanyiwa maintenance. Madhara ya kwanza lazima kutakuwa kuna upungufu wa umeme kwa sababu mashine zinazalisha kwa kiwango cha chini. Madhara ya pili, gharama za kutengeneza mitambo inakuwa kubwa kwa sababu maintenance zinakuwa hazifanyiki mara kwa mara. Madhara ya tatu ni usalama mdogo kwa wale wafanyakazi wa mitambo hiyo, wanakuwa wana riski sana maisha yao kufanya kazi kwenye mitambo ambayo haifanyi maintenance. Madhara mengine ambayo ni ya nje au ya mbali ni inafukuza wawekezaji. Hakuna mwekezaji ambaye anaweza kupenda kuwekeza kwenye nchi ambayo umeme wake ni wa kusuasua. Mheshimiwa Naibu Spika, madhara mengine ni kikwazo kwa wananchi na inaharibu hata siasa za nchi. Hivyo maintenance ya mitambo ya umeme ni jambo muhimu kweli kweli. Natambua kwamba serikali imeteza bilioni 838 kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye mitambo ya umeme. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba hii ni hatua kubwa, lakini inaweza ikawa sio mwarobaini kwa sababu kama hakutakuwa kuna consistency kwenye maintenance ya mitambo yetu, bado tutakuwa na changamoto ya upungufu wa umeme. Hata kama mabwawa yakajaa maji ya kutosha, kama hakuna maintenance ya uhakika, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kuwa na changamoto ya umeme. Hata kama tunazungumza leo energy mixing, kama ni mwarobaini wa umeme wa uhakika, kama mitambo ya kuzalisha umeme bado itakuwa ina changamoto, hatutakuwa na umeme wa uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna Julius Nyerere ambayo imeonekana kama ndio mwarobaini pekee kwa sasa. Nataka nikwambie hata kama Mwalimu Nyerere hipo, kama mitambo ya uzalishaji haitafanyiwa maintenance, hatutakwenda popote. Maintenance ni muhimu sana kwenye mitambo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, huwa najiuliza Kidatu mfano ambayo inazalisha takriban megawati 200 na kitu, toka mwaka 1975 ilipoanzishwa imefanyiwa maintenance mara mbili tu. Mara ya kwanza mwaka 1994, mara ya pili mwaka 2003. Ukienda Kihansi kuna changamoto ya kufanyiwa maintenance kwa wakati. Mtera hivyo hivyo megawati 80 pale mashine mpaka sasa hivi ndio wanazungumza kufanya maintenance kwenye turbine moja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri serikali. Duniani kote maintenance zinafanyika za aina nyingi, lakini zote zina fall to two categories. Ya kwanza inaitwa preventive maintenance, wengine wanaita ni predictive maintenance, na nyingine inaitwa corrective maintenance, wengine wanaita reactive maintenance. Preventive maintenance, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pale unapofanya maintenance ya mitambo ya umeme wakati bado hakuna hitilafu yoyote imetokea. Mfano rahisi ni kama gari unayotumia, unajua kabisa kwamba kuna wakati wa kuifanyia service kabla hujaona hitilafu yoyote. Lakini sisi tuna apply corrective maintenance ambayo yenyewe ni baada ya changamoto kutokea. Ni sawasawa na mtu mwenye gari ambaye gari lake lina upara wa tairi, lakini anasema mpaka lipasuke akiwa barabarani ndio alifanyia marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna umuhimu mkubwa sana wa nashauri serikali wawekeze zaidi kufanya preventive maintenance au predictive maintenance kwa ajili ya kuondoa kabisa changamoto ya kuwa na ukosefu wa umeme. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri mwingine nataka kuipa serikali ni vema wakatenga fedha za kutosha kila wakati wanapokuwa wanahitaji wahusika fedha kwa ajili ya maintenance, serikali iwapatie fedha. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba anaondoa changamoto ya umeme. Na kwa kusema hivyo, yapo mambo kadhaa ambayo yamethibitisha hilo. Hakuna asiyejua hapa ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokea kijiti cha uongozi kipindi ambacho nchi ilikuwa inapitia matatizo magumu ya kuondokewa na mtangulizi wake. Lakini rais alisimama imara akasema tutavuka. Na baada ya hapo tunajua mtangulizi wake alikuwa ameanzisha miradi mikubwa mizuri na ya kimkakati ambayo mingi ilikuwa ndio imeanza. Mmoja wapo ulikuwa ni mradi wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama hapa nikisikia fahari moyoni mwangu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuta mradi ule ukiwa na asilimia 37 tu, na leo tunazungumza asilimia 95 ndani ya bunge. Leo hii ndani nikimpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mtasema huyu mbunge amejizima data au ni 5G? Mheshimiwa Naibu Spika, data hazidanganyi. Mifano iko mingi. Sasa hivi tuna uwezo wa kufanya biashara kubwa sana na wenzetu, hata kusafirisha mafuta kwa njia rahisi. Daraja la Busisi, daraja ambalo ni kubwa Afrika nzima, linashika nafasi ya 6. East Africa nzima hakuna na kati hapo. Daraja hili limetumia zaidi ya bilioni 700 ya serikali. Lina ukubwa wa kilomita zaidi ya 3. Mheshimiwa Naibu Spika, Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, amelikuta daraja hili lina asilimia 25 tu. Leo nilimsikia mke mwenzangu Bashungwa akiwa anajibu katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda kwamba daraja lile sasa kutoka asilimia 25 sasa hivi liko asilimia zaidi ya 80. Sasa mtu huyu, rais wetu huyu, tukimpongeza tutaonekana tunajizima data au tuko 5G. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kusisitiza kwamba kwa kweli tunafurahia sana kuona kwamba miradi mikubwa na ya kimkakati inaendelea kufanyika vizuri, na tunaona sasa hivi mpaka tumeanza kuingia tunatimishiana vifua na wenzetu kwenye swala la ndege kwa mizigo.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Tabasamu, kaa chini, usitoe utamu, kaa chini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia ni kwamba kwa kweli tunafurahia sana kuona jitihada zinazoendelea kufanyika na serikali hii kwa kuendeleza miradi yetu. Sisi tunajua duniani huko, Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi marais wanaokuja kuchukua awamu zinazofuata huwa hawapendi kufanya yale ambayo wenzao walifanya. Mama alikuwa na uwezo kuwa hana sababu ya kusema akamilishe ile kazi, kwa sababu hakuna ambaye angekuwepo wa kumhoji, lakini amefanya kwa sababu sio mbinafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia nafasi hii na bunge lako tukufu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza na kumtia moyo ya kwamba anaendelea kutengeneza presidency kubwa sana kwa wanawake, kwamba tunao uwezo wa kuwa viongozi wazuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.